Ningeomba Maalim Mohsin atusetie pale kwenye sauti kidogo. Naona sauti iko chini. Sauti iko chini Maalim. Bismillah, bismillah, bismillahir rahmanir rahim. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Tayib. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wathanau lillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ba'd. Tumshukuru Allah kwa taufiki yake tena kwa mara nyingine tena kutuwafikia kukusanyika katika mahali kama hapa, mahali pa baitum min buyutillahi subhanahu wa ta'ala. Tutarajia kwa taufiki hii, kwa mkusanyiko huu tuweze kupata radhi zake, atukundue vifua vyetu, atuepushie na mashari, atupoze sisi na wagonjwa wetu, atutilie baraka katika majumba yetu, atuongozee watoto wetu. Amin ya rabbal alamin. Pongezi kwa maratibu wetu, wazee wetu mnaokuwa na sisi kila wiki. Mwenyezi Mungu awajaze kheri. Pongezi pia vile vile kwa idhaa zetu Al Ihsaan TV na idhaa ya Abu Shuraim kuweza kupeperusha matangazo au masomo na mafunzo ya maana yanayotoka katika klasi kama hii ya Mandhry Motivational Class. Pia hongera, pongezi kwa vijana mnaochukua uwajibikaji kila wiki kuweza kufika hapa ili kuweza kufaidika na kuweza kupata mwongozo itakao kuwa insha Allahu Taala ni manufaa kwenu na kwa kizazi kitakachokuja. Mwenyezi Mungu awahifadhi watoto wetu. Shukrani kwa chairman wetu Babu Ali ambaye yeye ndio founder wa haraka hii. Mwenyezi Mungu amhifadhi, ampe umri tawil, ampe na afya ya Rabbi, na wote wanaoshirikiana na yeye. Kiona pale Ibrahim ambao ni Secretary General wetu pia ambaye anatupeperushia matangazo, Abu Shuraim, nyote Mwenyezi Mungu awajaze khairi. Leo tuna mgeni mashuhuri sana, Sheikh Hamza. Sheikh Hamza mnamuona hapo mbele, amekuja na mada muhimu sana juu ya vijana. Sheikh Hamza ni dai ya maarufu Mombasa hii, sauti yake imepaza Yanga katika idhaa ya Radio Rahma. Yeye ndio kama Sheikh Radio Rahma kwa sasa. Masala ya kifiqhi, masala ya hadithi, masala ya da'wa katika Radio Rahma na pia vile vile Al Ihsaan TV. Yuko sana sana katika Al Ihsaan TV na mada mbalimbali nyingi. Ukiandika Sheikh Hamza Al Ihsaan TV utampata na mada nyingi sana ambazo ameweza kuzitoa katika mlingo mzima wa da'wa. Pia vile vile ni imam katika msikiti mmoja ulioko sehemu za Jomvu Madukani. Jina la msikiti unaitwa Masjid Mandhry. Oh, Masjid Nur. Jina la msikiti unaitwa Masjid Nur pale Jomvu Madukani. Mwenyezi Mungu amjaze kheri Sheikh Hamza kwa haraka ya da'wa. Ana kazi kubwa, amefundisha wingi, ana wanafunzi wingi ambao wamepita kwake. Amesomesha kule Markazul Imamu Nawawi akiwa ni mwalimu pale, na ana kiwango kikubwa cha ufahamu wa dini katika fani mbalimbali, haswa fani za lugha. Basi hapo ndo usiseme, hawa ni wale ambao kwamba ukizungumza paka kidogo uangalie wazungumza na nani katika upande wa lugha ni mzuri, mashallah. Mwenyezi Mungu ambarikie mwenyewe, semeni amin. Na nyinyi ndo mjue mna haki ya kufanya jitihadi zaidi. Si taendelea zaidi, isipokuwa tu nataka nimkaribishe chairman au atoe ruksa tumpatie mwanafunzi ili atufungulie na slogan yetu. Ayman, umepewa ruksa na chairman, uje ufungue klasi yetu kumkaribisha shekhe wetu na slogan yetu Ya Mandhry Motivational Class. Karibu sana Ayman.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tufanya testing kwanza. Subhanallah. Subhanallah. Here we are, ready to serve Allah. Here we are, ready to serve our beloved Prophet. Here we are, ready to serve our parents. Here we are, saying no to drugs. Let come what may. It's a do or die. It's not over until we win. Ya Allah, please help us and guide us. Takbir, Takbir.
Mpaka dakika 45 kama utatoa maswala mwisho nini.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah wa ba'd. Nimepewa sifa ambazo sina. Anayeniona hadhani kwamba mimi ni ustadhi, lakini alhamdulillah kwa husnu dhanni ni mwalimu wangu, ingawa mimi nina ndevu nyingi kumshinda, si ndio? Lakini mwalimu wangu alhamdulillah, tumekutana mahali pa mahali, wala sitaji sababu nikitaja huenda ikawa ni ria, si ndio ustadhi? Lakini alhamdulillah kuna baadhi ya mambo nishawahi kumuuliza nikapata ilmu kwake, na kuna baadhi ya vitu. Almuhimu ni kwamba sote tuko katika masala ya kuendeleza dini, ingawa ni mwalimu mwanafunzi, mwalimu mwanafunzi pia huja akawa mwalimu, kuendesheza gurudumu la dini. Ala kulli hal, tuyawache hayo, tuingie katika yale ambayo kwamba yaliyotuleta. Ni furaha ustadhi kuja kuwakuta watoto maghrib wamekaa kikao ndani ya msikiti, tufanya itikafu, tupata thawabu. Ni nadira katika watoto wa kileo kuweza kuwapata katika hali kama hii. Wengi wako vibarazani, na hasatan wakati wa sasa. Ndio hata jana usiku aliponipigia simu, leo asubuhi aliponipigia simu akawa nieleza ya kwamba watoto tunapowapata nini cha kuelezwa mpaka waelewe yale ambayo kwamba yanaofungamana na dini yao. Nikamwambia ustadhi, inshallah nitakuja kutayammam kwa sababu ukosekaniwa maji. Tayammamtu lamma faqadtu ulinnuha, wenye Waarabu kuambia utayammam wakati anapokosekaniwa maji, si ndio? Wakosekaniwa wale wazuri wa kuzungumzwa, hutafuta wale ambao kwamba ni wabovu. Wenyewe hukwambia ng'onda wa kitoweo wakati ukosekaniwa nyama, si ndio? Naam, sisi ndio ng'onda sasa, na Mwenyezi Mungu atatufikisha daraja za kuwa nyama, lakini mtu sikule, lakini sawa, ni mifano tutaipiga inshallah. Naam, watoto, kuna umuhimu kama vile hali mulivyo, muzidi kujiendeleza kutafuta ufahamu wa dini yenu, na hasatan katika wakati tulionao, wakati ambao kwamba tuko kwenye fusha, ijaza za skuli. Wakati hunu ustadhi leo amenipa msemo akasema, nafsuka in lam tushghilhu, si ndio? Yushghilka bitaa, yushghilka bilmaasiya. Ni maneno Imamu Shafi na maneno Ibn al-Qayyim al-Jawziyya na wanazuoni wengi msemo hunu wakiutumia. Imamu Shafi asema nimeungana na watu au nimerafikiana na watu au nimekaa na watu nikajua mambo mawili kupita kwa wao.
Jambo la kwanza, nafsuka in lam tushghilhu bitaa yushghilka bilma'siyah, walwaqtu kasayfi idha lam taqta'hu yaqta'uk. Imam Shafi na maneno mawili na mwenyewe aliyapata kutoka kwa wakubwa. Yeye mwenyewe ni mkubwa, lakini asema wakubwa walinipa ijaza ya maneno haya mawili. Nafsi yako usipoishughulisha na ibada itakushughulisha katika maasi. Wakati ni upanga, ikiwa hutautumia uzuri upanga ule utakukata. Leo jili kubwa ya watoto katika jamii yetu walipokuwa katika faragha, hawana kazi ya kufanya, na ni hatari kubwa kwa mtoto kukaa faragha bila ya kazi au kujipa shughuli. Kwanza katika dini yetu yachukia sana. Saidina Umar asema inni akrahu an ara rajulan sabahlala, kwamba nachukia mtu kumwona hana kazi. Hujapewa nafasi ya kusema sina kazi. Leo ajabu utapata baadhi ya watu, sio nyinyi peke yenu, baadhi ya watu kwamba mimi leo alhamdulillah sina kazi leo. Ni neno la ni msiba mkubwa mtu kwambia leo sina kazi. Hakuna kipengele katika dini ambacho kimekuja kukupa wakati wa kupumzika. Hakuna kabisa. Mwanadamu kuja kwake hapa katika ulimwengu, Mungu amemsifu, ya ayyuhal insanu innaka kadihun ila rabbika kadhan famulaqi. Mwenyezi Mungu katika Al-Qur'ani hukwambia unapofanya ibada, fa idha faraghta fansab. Shafahamiana? Hizi aya mbili ukiziangalia kiundani utapata hakuna nafasi ya kusema mimi leo alhamdulillah sina kazi, leo napumua napumzika sina kazi. Kwa sababu fa idha faraghta fansab ni maana ukimaliza kazi ibada, simamisha nyingine, simamisha shughuli nyingine. Mwenyewe Mungu ametusifu sote, innaka kadihun ya ayyuhal insanu innaka kadihun, ewe mwanadamu wewe ni mtu ambaye kwamba mwenye mazito, na mwisho utapata mazito yako kama ni kheri kwa Allah na kama ya shari pia utayapata kwa nini? Kwa Allah, yale ambayo kwamba unaojishughulisha nacho. Kwa hivyo katika maisha yetu ya uhai wetu hakuna nafasi ambayo kujiambia nafsi yako kwamba leo alhamdulillah mimi sina kazi napumzika. Siku zote utakaposema mimi sina kazi napumzika, shetani ndio hupata nafasi. Shetani ndio hupata nafasi. Wewe jiangalie mwenyewe unapokaa nyumbani, hufanyi shughuli yoyote, hushiki kitabu, hushiki Al-Qur'anul Karim, hushiki chochote, uko katika nyumba mwenye kwenye ghafla yako ama faragha yako, tayari yale mawazo huwa ya kupelekea mimi wacha nichukue simu nimchongoze msichana wa watu, tayari wacha nichukue simu nizungumze na mtu fulani, wacha ni simu, kwa sababu ule shetani amepata ile nafasi ambayo wewe mwenyewe umeitoa ukasema mimi leo sina kazi. Haitajiki kwa mtu aseme kwanza mimi sina kazi. Ndio utapata wale salafu na saleh walikuwa wakati wao wakiuthamini kuliko dirhamu na dinari. Hasan al-Basri asema nimewakuta watu walikuwa hawajipi nafasi katika maisha yao kupumzika, ya kusema mimi sina kazi, mimi kadhaa wa kadhaa. Hata ukimsoma Imamu Dhahabi, Al-Hafidh Imamu Dhahabi, kuna mwanachuoni aitwa Imamu Dhahabi, Siyar A'lam an-Nubala, alieleza kijana ambayo leo sisi tukimwangalia yule kijana na sisi hali zetu tulivyo, tuweza kusikitika sana. Hii ni dini ambayo kwamba leo sisi twaivalia kanzu na kofia, kwingi ililetwa na vijana ambao kwamba waliona katika maisha yao ni kwenda mbio na dini, hawakujipa nafasi ya kusema leo sina kazi. Dini hii. Imamu Dhahabi asema bwana mmoja aitwa Abu Zara alimuona Al-Hatim Ar-Razi. Al-Hatim Ar-Razi ni mwanachuoni mkubwa sana. Akamwambia yule Al-Hatim Ar-Razi, ma raaitu rajulan ahrasu bijam'i al-hadithi mithlak, sijamuonapo mtu ambaye kwamba anapupa yuenda mbio katika maisha yake, yutumia afya yake kukusanya ilmu alhadithi kama wewe. Imamu Razi aliposikia yale maneno ya Abu Zar'a akamwambia, ibni ahrasu minni, kijana changu, kijana Changu basi anapupa kunishinda mimi. Hivyo wanavyoniona mimi, hali yangu nilivyo, naenda mbio kutafuta elimu, sipeani nafasi ya kupumzika, basi kijana changu anapupa na ule wakati wake kutafuta elimu kama mimi, kuliko mimi. Bwana mmoja yuko pale tu Abu Abdurrahman Azimam, alipomsikia Arrazi amsifia mwanae mtoto, akamwambia Imamu Razi, hebu nipe habari huyo kijana wako, pupa yake katika kutafuta ilmu au pupa yake katika kufanya mambo ya kumridhisha Allah ilikuwaje? Imamu Razi akamwambia, innahu kana la yakadu an yakul illa wa aqra'u alayhi alhadith alilm. Wakati anapokula yeye yuwala, amepewa viazi vyake pale yuwala na vinginevyo, mwambia babake nifundishe kitu gani fulani fulani kadha wa kadha, namfundisha. Anapotembea namfundisha. Anapoingia nyumbani kutafuta kitu chochote kile, humwambia babake, niambie masala fulani yazungumziwa vipi kadhaa. Anapokwenda choni, huenda yuatembea enda choni, mwambia babake mambo fulani yasemaje katika dini, dini yasemaje. Mtoto ni kijana, hakuipa nafasi yake kwamba leo sina nini, sina kazi. Akitembea yuenda choni, wamuuliza babake masailul ilmi. Akitembea yuenda nyumbani, wamuuliza babake masail, mpaka babake yuachoka, asema mimi nachoka kwa yale mwanangu alioniuliza. Faida yake ilikuwa nini? Faida yake ilikuwa ni nini? Ni mtoto, ni barobaro. Faida yake, kuna ilmu yaitwa ilmu aljarh wa ta'dil, katika watu ambao kwamba wasoma ilmu alhadith. Alitunga mujallad 9. Mujallad mmoja kitu mujallad, si ndio? Tuaje volume, sijui tuaje volume nini? 9. Bado ni mdogo, ametunga ngapi? 9. Shafahamiana. Akaja katika masala ya tafsiri, usiulize fahadith wala haraj, mujalladat. Akaja katika masala ya funu musnad as-sanad, masala ya sanad, alitunga kitabu chenye peji 25,000, kitabu cha 25,000. Kilichopelekea ni kitu gani? Ni kwamba yule kijana alijua ya kwamba wakati ni athmanu shay'in fi hayati almar'i, wakati ambapo anapoupata ni thamani kikubwa katika uhai wa mtu. Na ndio maana hata Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu katika Al-Quran, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi yake alituonyesha kitu chenye thamani kwa mwanadamu ni wakati. Ukiangalia Al-Quran kwingi utapata Mwenyezi Mungu ameepa kwa wakati, walfajri wadhuha wallaili washamsi walasri, zote hizi ni wakati. Mwenyezi Mungu anapoapia kitu, basi kile kitu kiwa na nini? Kina utukufu na thamani. Shafahamiana, si ndio? Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutuonyesha kwamba hakuna kama thamani ya wakati, akakwambia wewe kama mwanadamu ya kwamba hata ukienda huko unapokwenda hutoinua visigino vyako mpaka ulizwe mambo manne, na mawili katika hao manne ni wakati. An umrihi fima afna, umri wake amemalizia wapi, si ndio? Wa an shababihi fima abla, barobaro wake ameumalizia wapi? Zote hizi ni wakati. Shafahamiana, si ndio? Ikawa katika dini ya Kiislamu utaulizwa wakati wako, kwa sababu ni kitu chenye thamani katika uhai wa mwanadamu. Sasa ni nyinyi mukae mkifahamu ya kwamba wakati mulionao hunu ambao mwauona kwamba mmekuja kupumzika, kwa sababu watu wengine husema skuli zimefungwa sasa tufanyaje? Tupumzika. Hakuna kupumzikwa. Tafuta kitu ambacho kwamba kitakachokushughulisha na ibada ya Mola wako, kitu ambacho kwamba kitakachokupandisha katika ilmu yako, kitu ambacho kwamba kitakachokupandisha katika maisha yako. Wewe maisha yako yote uko kwenye ibada. Ushafahamiana, si ndio? Hata utapata, usione kwamba kuja kuswali labda umefunga labda umesoma Qur'ani labda ndio wakati wa ibada peke yake. La, Qur'ani yatuambia inna salati wa nuski wa mahyaya wa mamati, swala yangu na ibada zangu na mahyaya, maisha yangu, uhai wangu na kufa kwangu, lillahi. Shafahamiana, si ndio? Kule maisha yako ya uhai wako wote wewe mweke nani? Allah jalla jalaluhu. Hakuna wakati wa kupumzika. Kufa kwako pia uwe kwa nani? Kwa Allah jalla jalaluhu. Utaona kwamba haya, hizi aya ambazo kwamba tunazozisoma zatupa taswira tosha ya kwamba wewe huna wakati wa kupumzika.
Ukipumzika tayari bwana mkubwa apata nafasi ya kutumia, ya kupeleka mahali pabaya. Labda utapumzika utasema mimi labda baadaye nitafanya ile taswifu. Unapoiweka, Imamu Ghazali anasema at-taswifu akbaru junudi iblis, at-taswifu akbaru junudi iblis. Kule kuweka wacha mpumzike kidogo, nimekuja kupumzika, kule taswifu kuiweka nitafanya baadaye, basi ndio askari mkubwa wa nani? Wa Iblis. Pale pale hupatiliza, huwa anakupelekesha vile unavyotaka. Sasa utapata wale vijana wa zamani wao hawakupata nafasi, hawakupoteza nafasi, wakawaifanyia kazi mpaka ile kazi yao ikawa leo tuwasoma vijana wadogo tu, vijana wadogo. Utapata mwenye miaka 17 As-Saudi At-Tiftazani ni kijana mdogo miaka 17. Kuna kitabu chaitwa Matnul Izzi, Sharhul Izzi, kitabu cha sarf alichunga. Leo kina sisi tuliotoka ndovu nyeupe twakisoma, ni mtoto wa miaka 17 aliyokichunga kitabu kama hini. Ukiangalia aliyofungua Fathul Qistantiniya ni Muhammadul Fatih akiwa na miaka 17. Miaka 17 mtoto mdogo afanya fathi kubwa katika maisha ya Uislamu. Ukiangalia masahaba waliokwenda kufanya vita Sham na Rome huko ni watoto kina Usama bin Zaid. Kwa hivyo wewe kama barobaro unapokuwa katika maisha yako, mazingara yako ni ufahamu ya kwamba sijapewa nafasi na Uislamu kupumzika. Nikipawa nafasi, nikijipa nafasi ya kupumzika, Iblisi ndio huchukua nafasi kama ile. Leo wengi wetu leo twaghurika na twadadaika kwamba tumeingia katika masala ya drugs mfano, tumeingia masala ya wivi mfano, tumeingia masala ya wakadha wakadha mfano. Ni baada ya kwamba sisi tumeridhia kwamba watu pumzike, wale marafiki wanapokuja na wao hutuchukua, na marafiki ni wabaya siku zote. Angalia hata yule unayekaa naye ni nani. Yule unayekaa naye ikiwa ni muovu atakupeleka katika uovu, na ndio watu wengi wamekuwa waovu kupitia marafiki. Na Mungu ndio akatuambia wala tarkanu ila alladhina zalamu fatamassakumun nar, musikae na wale ambao kwamba waliojidhulumu nafsi zao, na nyinyi pia mkapotea mkawa kama wao, na nyinyi pia mkata adhabu mkawa kama wao. Kae na watu ambao kwamba wamcha Mungu. Mutakapokaa na watu wenye kumcha Mungu, mutakuwa ni watu ambao kwamba na nyinyi ni wacha Mungu. Ndio utapata wale wa zamani walivyokuwa ni wacha Mungu. Ukisoma, bwana mmoja alimuuliza mwanachuoni siku moja, binti yangu wa miaka 12, maadili yetu nyumbani sisi ni maadili ambayo kwamba ya kumcha Allah, ni maadili ya wasichana wangu wote ni muhajabat, wamefunga majilbabu maninja. Lakini binti yangu wa miaka 12 ana rafiki yake wa kike yuasoma skuli na yeye, hawana maadili ya dini. Wao ni wale wenye kuvaa suruali, kuvaa mafulana, kutembea twende kazi, walmuhadithuna wale alhadathiyuna. Kuna alhadathiyun, kuna kikundi cha jiita alhadathiyuna, hutetea wasichana ya kwamba wanadhulumiwa na Uislamu. Tufahamiana, wamekubaliana na wao, wakaingia huu binti yangu na yeye akaingia katika huu muondoko, kazi yake kuvaa suruali, kuvaa fulana, na hali akija nyumbani tukimwambia vaa hijabu, havaa hijabu. Akamwambia mtoto asahib sahib, asahib sahib, rafiki ni smaku. Tufahamiana, smaku kiweka siyavuta nini uchafu leo ni kutukutu, si ndio? Uyavuta, si ndio? Sasa na rafiki naye akiwa ni muovu hukuvuta kupeleka katika nini? Ndio nadhani katika Taalimu al-Mutaallim zaman nakumbuka sema adwa al-balidi ila al-jalidi sari'atun, si ndio? Kaljamri yudha'u fi ramadi fatakhmudu. Yule muovu akikaa na muovu na yeye huwa muovu, kama lile kala moto kiweka na jivu, lipi linavuta mwenzake? Kaa uvuta jivu ama jivu huvuta kaa? Jivu huvuta kaa, nalo kali kawa kama nini? Kama jivu. Sasa yule mzee akamwambia, mwanachuoni akamwambia yule mzee, ni rafiki ambaye kwamba aliyomchangia baada ya kwamba hana kazi, hana nafasi ya kusoma dini yake, akaenda kaa na yeye akamfundisha ile tabia ambayo kwamba alionayo mtoto wako, akawa leo yuavaa suruali, mtoto wako leo yuavaa fulana wa kike, masala ya kike ambapo kwamba dini yasema mwana msichana yudnina alaihinna min jalabibina, si ndio? Sasa akawa yuavaa, akamwambia fanya juu chini umtoe akae na rafiki mwema, kwa sababu mwema hukupatia mema. Na naam, wengi waliokuwa wanazuoni leo tuwasoma walikuwa ni watu ambao kwamba walikana watu wema.
Kuna bwana mmoja tu Abu Bakar Al-Ghaffali, nadhani ustadhi wamfahamu. Kuna Al-Kabir na As-Saghir, ni wanazuoni wa madhhabu ya Imamu na Shafi'i, wategemewa. Abu Bakri Al-Ghaffal alikuwa kazi yake akitengeza kufuli tu yeye, kazi yake kutengeza kufuli tu. Alipokuwa atengeza kufuli, kisha huja kukaa Mandhry hapa, akawa anakaa na ustadhi, wasikia moja mbili, mpaka kuna baadhi ya watu katika Waislamu, Bwana Mtume amewasifu kwamba kuna watu wana firasa, angalizi la mtu mwema. Waza kuwa mtu mwema amekaa hapa akakujua wewe una talenti gani, wewe talanta gani, wewe talent gani, si ndio ustadhi? Ukujua wewe wapenda sana mpira wewe, ya kuangalia tu wewe kipaji, wewe wapenda sana kukimbia wewe kadhaa. Sasa siku hiyo yule mwema alipomuona Abu Bakar Al-Ghaffal ametengeza kufuli yake na funguo zake, akamwambia wewe una kipaji cha elimu, wewe una kipaji cha nini? Ana miaka 30 wakati huo Abu Bakar Al-Ghaffal ana miaka 30. Akamwambia nakuomba nenda ukatafute ilmu, kwa sababu nimekuona kule kukana wanazuoni na ile firasa yangu nimekuona kwamba wewe penda elimu. Akaenda akasoma. Leo ni mmoja katika wale wanazuoni wategemewa katika madhhabu ya nani? Ya Imamu Ash-Shafi'i. Ana vitabu vya fiqh. Baada ya kwamba amekaa na watu wema, mwema akamuona ile hali yake akamwambia nenda kasome. Kuna mwingine huitwa Muhammad ibn Yahya bin Ahmad ibn Ali bin Muhammad bin Muhammad ibn Muhammad Al-Khubazi. Kazi yake kitengeza mikate tu. Alikuwa Dimishk. Yeye hutengeza mikate mofa tu kazi yake. Ukienda kwake ukitaka mofa ambaye unataka fulani utapata mofa mzuri. Nenda fulani. Lakini baada ya kwamba utengeza ile mofa akawa na nafasi hujipa kwenda kukaa na watu wema. Tafahamiana, si ndio? Alipokaa na mtu mwema akafahamika, na yeye ni mmoja katika madhhabu ya Imamu na Shafi'i. Wacha yule Imam Jalaluddin ibn Muhammad Al-Khabazi katika madhhabu ya Hanafi. Tafahamiana, si ndio? Ustadh asema na masala fiqh, senda sana kwenye fiqh. Tafahamiana, si ndio? Almuhimu tuzungumze haya ambayo kwamba yaliyopo. Yule bwana akatoka Dimishki akaenda Masar, Azhar, akasoma na leo ni mtegemewa katika madhhabu ya Imamu na Shafi'i, Muhammad Al-Khabazi Ash-Shafi'i. Tafahamiana, si ndio? Na sababu kubwa ya kuwa yeye kuwa mwanachuoni ni kule kukaa na watu wema. Kwa hivyo ni tahadhari kubwa ambayo nyinyi kama watoto wakati huu wa sasa, usiseme kwamba mimi niko mapumzikoni labda. Ukijipa mapumziko una hatari. Shafahamiana, si ndio? Ukijipa mapumziko una hatari. Usiseme rafiki yangu ni kadha wa kadha, wacha twende wapi Madubah, wacha twende wapi Fort Jesus, twende tukaoge. Wewe angalia lile ambalo kwamba litakuwa na manufaa kwako wewe. Shafahamiana? Usiseme ya kwamba mimi labda kuwa, kuna wengine hudanganyika kwamba barobaro, kuitwa barobaro labda ni kuvaa suruali mwarisho. Shafahamiana, si ndio? Kuna wengine kwambia, kuna mmoja nilimsikia akimwambia mwenzake haswa, wewe utagopa vipi wewe barobaro wewe? Wewe ni gentleman wewe, huwezi kukaa hivi, vuta bangi ya sha nini? Hicho ajile wenyewe akisema ya Ethiopia shashman hivi. Ethiopia hivi ndio utakuwa barobaro. Yaani mtu mwambia mtoto, rafiki umwambia barobaro, kama utaka kuwa kidume jaribu uvute bangi ya shashman. Shashman ni bangi ya Kiethiopia. Nikauliza mimi, nikauliza shashman ni nini? Bangi kutoka wapi? Ethiopia. Sasa ndio kaida sisi mabarobaro nyinyi hujiona kwamba kuitwa barobaro labda ama kuitwa mtu ulioendelea labda ufuate wasichana uchongoze ndio jiona kwamba nini umeendelea. Sio kazi yako. Na hili limetokea. Mimi usha kumuona siku moja nimekaa na mzee, tena wazee pia na sisi tutachangia. Nimekaa na mzee njia moja ya kwenda, njia ni moja tu. Tumekaa kibarazani mbele ya duka, kwenye mlango wa duka. Hii si jambo la kuelezwa wala kusoma vitabu. Ni jambo ambalo kama nimekaa na mzee wangu rafiki yangu nikaliona na nikalisikia yule mzee akimwambia yule kijana. Sasa kijana wake mjukuu akatoka huko yuaja, twamsindikiza, akawa amefuatana na msichana. Twamsindikiza na macho yuaja tu. Sasa mimi natarajia huyu mzee labda atamkanya ama atamwambia nini, naongojelea neno ambalo kama atakalomwambia. Sasa yule kijana yuaja, alipomwona babu yake akaanza kufanya kichwa hivi na huku ajikuna, akijua wazi leo amefumaniwa. Anajibu la kujibu. Hakuulizwa, akapita akaenda huko, na hakuna njia nyingine ya kurudia isipokuwa ni ile ile. Sasa yule kijana akapeleka akasindikiza, ndio tujiona kwamba sisi ni mabarobaro tukifanya hivi. Na wazee wetu pia huona kwamba ni ubarobaro kufanya baadhi ya wazee. Shafahamiana? Ndio hata mtoto akizaliwa mzee kumuona mtoto wake atakuwa kibarobaro kidume, Pale pale umshika akimwambia wasichana huwa hapa utaenda mbio hapa. Hapa wasichana watamalizwa wote. Ama msichana amezaliwa, mzee pale pale umshika yule mtoto akimrusha akimbusu kwamba hapa mahari atakuja mengi hapa. Ndio tulivyo wazazi wetu na watoto wetu, mpaka watoto wamekuwa hivyo, sio vidume siku hizi. Vitoto vimekuwa nini? Mmekuwa vidume, kila mmoja ukikosa ukipata nafasi kidogo tayari kwa vichochoroni. Ndio hali ambayo kwamba ni dua za wazazi wetu walizotuombea zamani. Wakizaliwa tu utapata wawema akiwaambia rabbi habli minas salihin. Wakizaliwa tu rabbana hablana min azwajina wa dhurriyatina qurrata ayun. Lakini leo ukizaliwa tu tayari upigwa fali, huwa atakuwa pilot, huwa atapeleka wasichana watu mbio, ama msichana huwa atapeleka wavulana mbio, mahari atakuja mingi, kibaraza hapa itakuwa wavulana wengi. Ndio hali ambayo kwamba tulionao. Huo si uume. Tushafahamiana. Kidogo tukirudi kule kwenye kiswa, yule mtoto akapeleka, alipokwenda sasa yuarudi, tuko kwenye duka, babake babu yake akamuita akamwambia njoo, akaja pale. Sasa naongojea neno ambalo kwamba atakaloambiwa yule kijana, ikiwa ni kajeli kukatazwa kule kusindikiza wasichana. Akamwambia ingia kwenye duka, chukua soda unayotaka. Ingia kwenye duka uchukue nini? Soda unataka. Akaingia akachukua Fanta. Alipotoka nje akamwambia soda hiyo ya nini? Akamwambia huyu ndume kijana umemsindikiza, kusindikiza. Amekuwa ni kidume. Je, angekuwa amemuona fanya zinaa angemnunulia nini? Shafahamiana. Kule kusindikiza tu amenunuliwa nini? Soda. Na pale pale naambiwa mimi mbele yake ya kwamba huyu kidume huyu. Huyu ndo amefanana na mimi huyu. Shafahamiana, si ndio? Huyu ndo amefanana. Sasa huo si udume, si uume huo. Kusindikiza wasichana ama kuchongoza wasichana si uume. Nyinyi someni. Shafahamiana, si ndio? Someni. Mwisho mkimaliza kusoma, mwisho kumaliza ibada, Mwenyezi Mungu atawaletea wale wazuri ambao kwamba wanakusilihi kwa nyinyi. Shafahamiana. Qur'an yenyewe wema kwa wema, waovu kwa ovu. Sasa ukitaka mwema wewe soma, fanya ibada, mwema atakuja mwenyewe. Ukiwa wataka muovu, basi na wewe kuwa muovu utapata muovu mwenzako. Shafahamiana. Sasa akawa yule mzee amsifia yule kijana kidume, na ndivyo tunavyoona sote. Kuvuta bangi ni kidume, shafahamiana, kuiba ni kidume. Ndio utaona leo vijana wengi wa hivi. Hata mmoja juzi na kuna ile hoteli iliyovunjwa pale ile wakati wa maandamano kule, shafahamiana, si ndio? Cafe Point alikuwa yuauliwa, nikasimama mimi nikamtetea. Baadhi ya masiku natoka Pwani FM pale nikamuona huyu hapa, mpaka akamuita polisi akambeba. Baada ya masiku atoka Pwani FM amvaa helmet pale na Honda akasimamisha, ustadhi anijua mimi? Nikamwambia sijakujua. Akipandisha kofia ni yeye. Shafahamiana. Akamwambia niliokoka ustadhi, niliokoa siku ile. Akamwambia basi usirudie hiyo kazi, usirudie hiyo kazi. Akanichukua mpaka kaenda kwao kule Mwembelegeza Bamburi kule. Akaniambia ustadhi twende kwetu. Kaenda kwao dada yake akaniambia ustadhi mpe nafasi ajiona kidume kunini kwa haya mambo anayoyafanya. Huyu ajiona kidume kwa haya mambo anafanya. Akasema mpaka nioe ndio nitaacha. Huenda nikaacha wakati nifanyaje? Nikioa. Akaozeshwa. Baada ya kuozesha, baada ya mwezi akauliwa juzi pale basketball pale, akapigwa jiwe la nguvu kama wako na picha zake. Kuna watoto waliuliwa pale Hadija pale, wawili waiba simu kwa Honda wale. Mmoja aliwa kumuokoa pale Cafe Point pale. Na nikamwambia nikampa nasaha, baba wewe mbarobaro bado, acha hiyo tabia. Kwa Honda aliiba simu kwa mwenye ule hoteli pale. Nikamuokoa, na alipokwenda kule na kamaliza baada kwamba amempa nasaha. Sasa tunajiona kidume, udume si hivyo. Udume Mwenyezi Mungu ametusifia katika Al-Qur'an Al-Karim. Kuvuta bangi si udume, kula miraa si udume, yani kuchongoza wasichana si udume, kusindikiza wasichana si udume, kuvaa nguo zile ambazo kwamba za Kiyahudi si udume. Udume ni ule ambao kwamba Mwenyezi Mungu alitusifia katika Al-Qur'an, fi buyutin adhina Allahu an turfa wa yuzkara fiha ismuhu yusabbihu lahu fiha bilghuduwi wal asal rijalun wala bay'un wa iqami salah, kisha mwisho taqallabu fihim alqulub. Hao ndio vidume. Ukitaka kuwa kidume kweli wewe, fungamana na msikiti. Rijalun la tulhihim tijaratun wala bay'un an dhikrillah. Ukitaka kuwa kidume, ya nyingine nasema minal mu'minina rijalun sadaqullah ma ahadu alayhi, si ndio? Waumini kuna vidume. Vidume gani? Wale ambao kwamba waliomsadikisha Mwenyezi Mungu. Swali ukaswali, funga ukafunga, wacha kutukana wazazi uka nini? Ukafunga mdomo wako, fanya mambo mema ukafanya mema, ndio udume huo. Lakini hao mengine yote ambayo kwamba Haya ni mambo ambayo kwamba yameletwa kutupoteza, tena hasatan sisi mabarua watoto wetu wa Kiislamu wamekuja kupoteza. Angalia uraibu wote katika hii Kenya, kwingi ni wapi unasifika? Ni Mombasa, Pwani, yani kosti kwa jumla. Kosti, bangi ikitoka hapa ikawaenda huko itashikwa njiani, haifiki. Shafahamiana? Ikitoka kule ikija huko itakuja kwa matrela na makontena, hakuna anayeuliza kwa sababu yajulikaniwa nyinyi ndio mwahitajika. Yuradu alaikum, nyinyi ndio mwanini wahusika mnaohitajiwa, kwamba mkimalizwa basi na Uislamu umemalizika. Mkimalizwa wazazi wenu pia hawatopata faida katika maisha yao ya dunia na akhera. Shafahamiana, si ndio? Kwa hivyo ni kwamba mukae mkifahamu kwamba wakati mulionao wa sasa upatilizeni katika mambo ya kheri, musome, shafahamiana, muwe ni watu ambao kwamba kama wale walivyotangulia. Kuna mmoja tu Ibn Aqil, alikuwa ni mmoja katika mwanachuoni wa fununu sana tena. Sasa mfahamu labda Alf Ibn Malik, Ibn Aqil, wao wamechunga vitabu. Alikuwa ni mmoja katika wanazuoni wa nahau. Asema inni la yahillu li an udhayya sa'atan min umri, kwangu si halali mimi kupoteza saa moja katika nini umri wangu. Shafahamiana, si ndio? Nataka umri wangu nifanye kazi mpaka nikiondoka duniani nimeacha athari njema katika nini dunia. Huyu bwana alikuwa na mujalladat 800 ya funun, mujalladat 800. Mujalla ile tumezungumza ni volume, si ndio? Volume, si ndio? 800. 800. Baada ya kwamba tena alianzia miaka mingapi? Miaka 800. Hatujafika miaka 800 sisi. Alianzia miaka 800 mpaka 20, asema sikupunguza gea mimi. Spidi ilikuwa ni ile ile, miaka 8 mpaka miaka 20, yeye yuenda hivyo, asema kama nyimbo anaimba, kupunguza yani kupoteza jisaji moja katika maisha yangu katika mambo ya dunia na hanasa, basi ni haramu kwangu mimi wala si halali, nitakuwa nimepoteza umri wangu wote. Na faida yake aliyoipata akawa ni mwanachuoni wa funun na ana mujalladat 800 baada ya kwenda mbio, kwa sababu himmatu rijali taqla'u aljibal, si ndio? Himma ya mwanadamu ndio nini? Mtakasha mvunguni lazima nini? Waswahili wasema hivyo, si ndio? Himma ya mwanamume, ukiwa na himma jabali utalivunja. Ukiwa na himma leo nitakumua mimi naamua leo kuvunja huu msikiti peke yako utauvunja wote. Lakini sisi wa leo tumekuwa ni kila kitu tunataka tufanye tayari pale pale, siwezi. Ile kusema siwezi tu basi ndio umeshindika wewe. Hufanyi tena takala nini? Ukiambiwa fanya kazi, mimi siwezi, ile kusema siwezi na ukikubaliana kwamba wewe huwezi, basi ndio umeshindika. Shafahamiana, si ndio? Kwa hivyo pahitajika nyinyi mabarobaro, watoto nyinyi ambao kwamba mwainukia, mwingine mabarobaro, mujue wakati wenu. Wakati ni thamani katika maisha nini ya mtu, wakati ni thamani katika uhai wako duniani na kesho akhira utakwenda kuulizwa. Ni upatilize wakati ule kama walivyopatiliza waliotangulia, na wakawa ni watu ambao kwamba leo twawasoma katika kumbukumbu zao. Ibrahim al-Jarrahi, mmoja katika wanazuoni na ni mwanafunzi wa Abi Yusuf katika madhhabu ya Imamu An-Hanafi. Abi Yusuf ni mmoja katika wanafunzi wakubwa wa Imamu Hanafi. Asema nilipokuwa mdogo nilikuwa nikikaa nikisoma, Abi Yusuf akiniambia usijaribu kupoteza wakati katika maisha yako, utakuja kukhasirika. Nikiona ni jambo ambalo kwamba lisiokuwa na mashiko, lakini asema nilikuja nikaliona kwamba ni jambo la mashiko wakati Abi Yusuf amekuwa mgonjwa. Abi Yusuf amekuwa mgonjwa ama Abu Yusuf amekuwa mgonjwa. Asema nikamtembelea. Nilipokwenda kumtembelea Abu Yusuf uko kitandani, tena asema katika sakaratul maut wakati huo, amuuliza ya Ibrahim, madha taqulu fi hadhihi almas'ala, wasema nini katika hili masala haya? Ni mtu uko wapi? Kitandani katika sakaratul maut. Ibrahim al-Jarrah akamwambia Abu Yusuf, hujihurumii wewe? Hujihurumii, uko kwenye kitanda waenda kufa, lakini bado wewe wafikiria masala ya dini tu wewe. Akamwambia rubba mas'alatin, huenda mas'ala yakawa yanju bihi sa'il aliman au rajula. Akamwambia huenda masala ambayo kwamba tunaulizana na tunafundishana hali ya kuwa mimi ni mgonjwa, huenda yakawa ndio sababu ya kunini, ya kuniponesha maisha yangu.
Sasa utapata Abu Yusuf hata alipokuwa katika sakaratul maut hakusema acha niangalie hali yangu mimi. Akawa hali yake anafikiria masala nini ya dini. Yule Ibrahim al-Jarrah akasema aliponiambia neno hilo mimi nikawa sasa tuendelea kusoma mimi na yeye. Yeye yuko katika sakaratul maut, mimi nimekwenda kumzuru, nimekwenda kumtibu, nimeenda kumwangalia. Sasa ikawa hakuna tena kazi ya kupoteza, niko katika masala ya dini. Kwa hivyo kinachohitajika ni masala ya wakati huu tulionao, tushikamane na dini. Usijiambie ya kwamba mimi nimekuja katika masala ya kupumzika ama ni skuli zimefungwa nipumzike, wacha nipumzike. Si kupumzika. Kaa msikitini, leta tasbihati, leta adhkari, ukitembea wewe inna salati wa nuski wa mahayaya wa mamati. Tena hasatan wakati wa sasa, wakati wa fitan, wakati fitna zimejaa katika miji yetu, kila upande ukiangalia, mara utasikia kuna machoja maculture, zile culture pia ukiziona utafikiri watu wamezileta kwa manufaa fulani, lakini ndani yake yako maaribun ukhra ndani yake. Utapata mtu yuaja kwako yukwambia mambo kaona labda tena kuwa na tahadhari, tahadhari mambo ya fitna. Na ndio Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawa kila wakati anatahadharisha umma wake fitna, na yeye mwenyewe atahadharisha na fitna, hasatan nyinyi mabarobaro. Mabarobaro. Si ajabu kuna wengi marafiki zao hapa wala miraa hapa. Si ajabu kuna wengi marafiki zao nyinyi marafiki zenu hapa wala mkokaa. Tahadharini na wao. Utapata mwingine akwambia ukitaka kupumzisha kichwa basi onja kidogo hii. Tafahamiana ni fitna. Kuna mtu huja kwa njia ya taatuf, kukuhurumia eti wewe una mawazo leo, hebu vuta hii itakuondoshea mawazo. Tayari ukiona ile taatufi yake waweza kuingia, na watu waliangamia kwa sababu ya taatufi ya fitna. Abdullah ibn Saba alileta taatuf mpaka kina Muhammad ibn Abi Bakar waliingia katika fitna bila kujijua. Shafahamiana. Wakati Saidina Uthmani wauliwa, Abdullah ibn Saba alikuwa ana pati kubwa ya kucheza Saidina Uthman auliwe. Alikuwa ana pati kubwa. Abdullah ibn Saba ni mmoja katika Mayahudi, katika wale ambao kwamba Saidina Ali aliweza kumua katika khilafa yake. Shafahamiana, si ndio? Kuna wale ambao kwamba tunahitaji hawa Khawarij. Naam, Khawarij. Abdullah ibn Saba aliwapambia watu kwa ile taatufu aliyokuwa nayo mpaka Muhammad ibn Abi Bakar aliweza kuingia kwenye ukuta, akabaraga ukuta, akaingia nyumbani kwa Saidina Uthman. Saidina Uthman alikuwa ni mtu ana haya. Sofahamiana, hata mtume wakati mmoja yuko nyumbani amekaa, ile haya ambayo kwamba aliyokuwa nayo mpaka malaika wenyewe akimuone haya. Lakini Abdullah ibn Saba aliwapangia watu, alipowapambia akawapambia kama vile tunavyopambiwa leo. Wewe kijana bwana una mawazo, chukua hii ni bwana mara moja, wewe fanya hivi mara moja, na wewe ukaingia kwenye mtego. Abdullah ibn Saba akawapambia akamwambia Uthmani huyu ni asidi yenu, sijui kadha wa kadha, mambo mengi sana. Kina Muhammad ibn Abubakar wakaingia kwenye mtego. Saidina Uthmani huyu ambaye kwamba mtume aliyotueleza wakati mmoja amekaa akaja kabisha Abubakar mlango, mtume akasema ni nani? Akaambiwa ni Abubakar, akamwambia mfungulieni aingie. Akabisha Umar mlango, akaulizwa nani? Akaambiwa mfungulieni nini aingie. Akaja Uthman alipobisha, akiulizwa nani, akisema na Uthmani, akasema msifungue kwanza. Mtume akakaa vizuri, akajifunga vizuri, akajitana. Jamaa Aisha asema imekuwaje tena, mbona hawa babangu ameingia, mtume hakufanya alichokifanya. Umar ameingia hakufanya alivyofanya. Uthman leo kuingia, mtume amejifunga kila mahali ajistiri. Akamuuliza baada ya kutoka, akamuuliza mtume, kwa nini mbona umefanya vile kwa Uthman? Akamwambia mtu mwenyewe malaika wamuone haya, nitakuwa mimi Muhammad. Mtu mwenyewe malaika wamuone nini? Wamuone haya, atakuwa mimi Muhammad. Lakini yote kwa hapo haya malaika wamuone haya, mtume akajistiri ili mia Uthman amuone Uthman haya. Lakini Abdullah ibn Saba aliwapambia watu Uthmani ni nani, mpaka watu wakamwona Uthmani si chochote si lolote. Muhammad ibn Abubakar apanda kwenye ukuta, ingia nyumbani kwa Uthmani, lengo na shabaha kwenda kumua Saidina Uthmani baada ya kupambiwa kwamba huyu Uthmani asili yenu, huyu Uthmani hawatakii kheri. Alipoingia akamshika ndevu akamsukasuka. Uthman amwambia Muhammad ibn Bakar, hivi na wewe pia umeweza kuingia kutaka kuniua na leo anisukasuka ndevu zangu? Baba yako mwenyewe alikuwa akizishumu hizi ndevu, nini, akiona haya kuzipelekea mkono hizi ndevu, wewe fanya hivi. Akawa ni mwenye kukumbuka kwamba haya ambayo kwamba au hii ni sumu ambayo kwamba nilionayo imewekwa kwa sababu ya nini? Ya fitna. Akamuacha akatoka, akawa yuhuzunika. Alipotoka jamaa amwambia ushamaliza? Akamwambia la, Ingieni nyinyi wenyewe mmalize. Ndio akaingia yule Hurqus ibn Dhijosha, Hurqus ibn Zuhair, akamaliza Saidina Uthman. Ikawa chanzo cha kumaliza Uthman ni fitna ambayo kwamba ya taatufia ambayo kwamba ililetwa na nani? Abdullah ibn Saba. Na nyinyi mtu yoyote akija akiwaambia labda kuambia kuwahurumia labda kuwafanyia sikitiko, ah bwana fanya hivi itakuwa hivi kadhaa hivi kadhaa hivi kadhaa, akili yako tatulia, vuta bangi akili yako tatulia, kula miraa akili yako tatulia. Tahadhari na yeye, wako watu wao, tahadhari na yeye. Hakuna kitu chenye kutuliza akili kama utajo wa Allah, ala bidhikrillahi tatmainul qulub. Usidanganyike kwamba miraa labda itakutuliza akili, stress zote zitapotea, uvutaji bangi labda itakutuliza akili, stress zote zitapotea. La, chenye kutuliza akili ni dhikrullah, chenye kutuliza akili ni Alquranul Karim. Waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka wa nahshuruhu yawma alqiyamati a'ma qala lima hashartani a'ma wa qad kuntu atatka ayatuna fanasita wa kadhalika. Qur'ani peke yake. Mwenyezi Mungu ametupa dawa. Mawazo yakiwa mengi, mswalie Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Idhan tukfa hammaka wa yughfaru dhanbuka. Stress zikiwa nyingi, soma Al-Qur'an Al-Karim, leti Allah, dhikri Allah, Allah, la ilaha illa Allah, ala bi dhikrillah alladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum li dhikrillah, ala bi dhikrillah tatma'innu al-qulub. Shafahamiana? Zimekuzidi, wataka haja, njoo sujudu rakaa mbili. Sujudu rakaa mbili. Ukisujudu rakaa mbili hapo, inua mkono, umuombe Mwenyezi Mungu kile unachotaka, ambacho kwamba Mtume kila siku atufundisha, Qur'ani kila siku yatufundisha, wa'mur ahlaka bisalati wastabir 'alayha la nas'aluka rizqan nahnu narzukuk. Ambiwa Mtume waamrishe watu wako kwa swala. Swala ndio kila kitu, riziki ukitaka swala. Ukitaka kuwa wewe ni mjuzi, ufahamu ilmu yako, umuogope Allah, wattaqullaha wa yuallimukum Allah. Ukitaka riziki muogope Allah, man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Kwa hivyo Qur'ani imekuja kutufundisha vyote ambavyo kwamba maisha yetu ambayo kwamba tulionayo. Hakuacha kitu, ma faratna fil kitabi min shay. Hakuna kitu kilichoachwa. Kila kitu umefundishwa. Ukitaka kadhaa fanya kadhaa, ukitaka kadhaa fanya. Asije mtu labda kwa taatufi yake ukamuona ni mwema kama Abdullah ibn Saba akakuingiza kwenye mtego ukavuta. Leo watu wataka kutoka katika drugs, ukimuuliza nini? Ah, fulana ananiambia mimi bwana, kama una stress onja kidogo tu, vuta kidogo tu, umevuta sasa wameshindika. Wameshindika wote, wamekuwa wataka watafuta wapelekwa katika vituo vya kunini, kubadilishwa damu, lakini wapi? Kuingia ni rahisi, kutoka tabu. Lakini sasa tumepewa kazi rahisi, watoto, vijana. Ukitaka maisha yako yawe mazuri, shikamana na kitabu cha Allah, shikamana na hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kila kitu kitakuwa sawa. Na ndio Mtume akatutahadharisha masala ya fitna mwenyewe, akiwa alipofahamu kwamba fitna imeanza kuingia, akapanda kwenye mimbar kwa hadithi ya Anas, akatoa mauidha mpaka watu wakawawalia, kisha akasema a'udhu billahi min su'il fitan. Shafahamiana, si ndio? Omba dua Mwenyezi Mungu akuhifadhi na fitna. Mtume akatufundisha hata tunapokuwa kwenye swala, kuna watu watakuja kukunini, kukutia maneno uingie katika mambo ambayo kwamba yasiyokuwa ya dini, fitna hizo. Akatuambia ukikaa tahiyatu wa mwisho soma nini? Alamin innaka hamidum majid, Allahumma ighfirli ma qaddamtu wa ma akhartu wa ma asrartu wa ma a'lantu min fitnati mahya wa mamati, ndio kuna a'udhu bika min adhabil qabri wa min fitnati mahya wa min fitnati masih dajjal wa min fitnati mahya wal mamat. Mtume ametufundisha, hata iko katika mlango Sahih Bukhari pia huu mlango upo umeandikwa ndani yake namna Mtume alivyokuwa kila ukiomba hizi kwenye swala, ukikaa tahiyatu, ni kwamba wajikinga na watu wabaya kama hao, min fitnati mahyaya, katika uhai wangu, wa min fitnati mamat. Shafahamiana, si ndio? Tutahadharini na watu ambao kwamba huja kwamba ni marafiki wema, kisha kukuingiza wapi? Katika fitna. Allahumma, Mwenyezi Mungu asijalie, la samaha Allah, tumeingia sasa kufanywa nini? Tumeangukia katika hizo fitna, basi turudini kwa Allah jalla jalaluhu. Shafahamiana? Ukiletewa kwanza, rudi kwa kitabu cha Allah. Shafahamiana? Mwenyezi Mungu atuambia katika Al-Qur'an Al-Karim, farudduhu ila Allah, farudduhu ila ulil amri.
Falan tanaza'tum fi shay'in, kuna aya sema kwamba mtu akija kuwaletea kitu shafanya sema maana almuhimu kwamba rudi kwa Allah jalla jalalu. Fa idha ja'ahum amnun min al-amri au fa idha ja'ahum amrun min al-amni au al-khawfi adha'u bi. Naam, nadhani aya sema hivyo. Likija jambo ambalo kwamba mtu amekuletea manini, rudi kwa mtume na ulil amri, waulizeni maustadhi wako, hivi ndivyo ustadhi kweli, hivi kadha wa kadha kadha, watawaongoza. Kisha baada ya hapo inuka uswali. Hata Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tukimaliza na wana wakati umeenda, wakati mmoja alionekaniwa usiku ameinuka kwa faza. Umu Salama asema, akaanza ma anzalallahu min alkhazain, ma anzalallahu min alfitan, akawaamsha watu, swalini, mke mwamke mswali. Shafahamiana, ambapo kwamba leo hakuna mambo kama haya kuswali usiku. Hiyo zenyewe zikisali hizi mbala bin balwa usiku zenyewe, tuna kazi kubwa ambayo kwamba tumejipa, kuangalia TV, kuchati, si ndio? Ndio kazi kubwa. Ibada za usiku hamna. Ramadhani wenyewe hata ikiingia watu swali tarawih, zile ibada ambazo kwamba kwa mwaka mara moja pia tarawih haziswaliwi. Mtume akawaamsha akamwambia, amkeni tuswalini, wakati wa fitna imeshuka, fitna imeenea, wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wanazuoni wasema, mmoja ikiwa ni Imamu Nawawi wasema kwa sababu usiku Mwenyezi Mungu hushuka katika thuluthul layl akhir, thuluthul akhir min al-layl. Ukimuomba akuhifadhi na fitna, ufanyaje? Akuhifadhi. Dua za usiku kuna saatul alijaba. Kwa hivyo ukiona kwamba umeingia, sasa Allah, Mwenyezi Mungu asijalie, basi elekea kwa Allah jalla jalalu, kwamba yeye ni muweza kila jambo, yeye ndiye. Watoto wa Kiislamu, nyinyi ndio mazingatiwa kwa Allah. Mnapokuwa katika ibada, ni jambo moja la kumfurahisha nani? Allah. Hata Mtume asema inna Allaha yu'jibu min shabin laysa lahu sabwa, Mwenyezi Mungu anamchekea barobaro ambaye kwamba ameweza kumiliki nafsi yake akafanya ibada akawa ameelekea kwake. Ndio maana mpaka Mwenyezi Mungu akatoa certificate kwa barobaro mwenye kufanya ibada atakayefunikwa na kivulivuli chake, washabun nasha fi ibadatillah, barobaro ambayo kwamba ataka kuinuka kwenye ibada, faida yake kubwa ni kwamba Mwenyezi Mungu atampokea, atamweka kwenye kivulivuli chake siku ya Kiyama, wakati watu wamesongwa na majasho yao, wakati jua liko kwenye utosi. Leo jua Mombasa tuliko amial miliar, sofamiana, lakini kila mmoja hulalamika jua kali, jua. Sasa si kwamba jua litaka kwenye utosi itakuwa hali gani, lakini ukiwa wewe kama barobaro umeshikamana na ibada, umeshikamana na Allah jalla jalaluhu, basi itakuwa washabun nashaa fi ibadatillahi adhallahu Allahu yawma la dhilla illa dhillu. Barobaro ambaye kwamba anashikamana na ibada ya Allah, Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama atamfunika na kivulivuli chake siku ambayo kwamba hakuna kivuli. Inna Allaha yu'jibuka in kunta laysa laka sabwa, inna Allaha yu'jibu lishabin laysa lahu sabwa. Mwenyezi Mungu humpenda barobaro na humfurahia barobaro ambaye ameweza kumiliki nafsi yake, ameweza kumiliki shahawa zake, ameweza kumiliki kila kitu chake, akawa ameelekea kwake yafanya nini? Ibada. Na ndio utapata Qur'ani wengi waliosifiwa ni mabarobaro. Kwa hivyo ni nasaha ambayo na message ambayo ningependa kuwapa kwamba ni furaha kuwaona mabarobaro leo wako msikitini. Wengi wetu sahihi wako vibarazani, lakini Mwenyezi Mungu amewajalieni nyinyi kuwa msikiti, ndani ya msikiti rehema imewashukia, na Mwenyezi Mungu awaongoze muwe ni mabarobaro mpaka kuwa wazee kwenu, uzeeni kwenu mko ndani ya misikiti, mpaka kufa kwenu mufe mkiwa ndani ya misikiti. Si raha kufa ndani ya msikiti kuliko kufa kwenye nini baa, si ndio? Ha? Kufa kwenye msikiti na kufa kwenye baa ni wapi raha? Husnul khatima msikitini. Lakini pia waweza kwenda kufa kwenye baa ukawa katika husnul khatima. Si ndio maana, si ndio? Ama huwezi kufa kwenye baa ukawa kwenye husnul khatima. Huwezi? Waweza. Umemwona fulana ameingia kwenye baa ukaenda kumshika mkono ukamtoa, mara ndio wafa kule. Si umekufia nini? Umekufa mtu mwema, si ndio? Amru bil ma'ruf, umekufa katika amru bil ma'ruf. Uweza kuwa msikitini ukafa muovu pia. Umekuja msikitini pale viatu vizuri umeweka pale, uvichukua mara umeteleza umeanguka na viatu mkononi vya watu, umekufa. Umekufa msikitini waambia, si ndio? Kumbe umekufa mwizi msikitini kuja kuiba.
Almuhimu tuombeni husnul khatima. Ndio watu wanazuoni wetu akasema ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bi husnul khatima. Inshallah wakati umemalizika. Nimeeleza haya ya kimtaani, sikueleza kielimu kwa sababu katika daraja ya elimu hatuna elimu sisi, ndio bado tutafuta nini? Elimu. Kama nyinyi mnavyotafuta elimu na sisi ndio tutafuta elimu, na Mwenyezi Mungu atujalie tupate ile elimu pamoja sote kwa jamii. Tunafahamiana, si ndio? Allahumma alif baina qulubina, Allahumma alif baina qulubina, Allahumma alif baina qulubina, Allahumma ij'al jamana hadha jamaa marhuma wa tafarruqana min ba'dihi muayyadan ma'suma ولا تجعل فينا ولا منا ولا في أمة محمد صلى الله عليه وسلم شقيا ولا محروما. اللهم إنا دعوناك كما أمرتنا فاستجب لنا كما وعدتنا إنك لا تخلف الميعاد برحمتك يا أرحم الراحمين. صلى الله عليه وسلم. Msinione nimevaa kilemba, mimi maisha yangu hivi vitu siviweki kwenye, kwa sababu wenye kuveka hivi vitu hapa juu ni wasomi. Mimi nimekuja nacho cha nani hiki? Cha ustadhi, si ndio? Chake sisemi nimekuja nacho kwa sababu mimi inshallah khair. Mwenyezi Mungu kwa husnul dhann na mimi pia nipe elimu.
Shukran Sheikh Hamza. Mutulie, fahamika. Kuna msemo muhimu sana ambao ameusema al-Imamu Shafi'i rahmatullahi ta'ala alayhi. Asema al-Imamu Shafi'i, al-ilmu thalathatu. Nyinyi wenyewe mnajua hapa kumezungumzwa nini leo, vile vitabu, wale maulama waliotajwa, wanavyoni wakubwa wakubwa, tarehe zao, majina yao. Tena mwanachuoni hutajwa mpaka majina matano, sita, saba na saba mzima ameitaja. Kwa hiyo ninyi mwenyewe mnajua hapa aliozungumza alikuwa anazungumza lugha gani. Lakini alimamu Shafi'i asema al-ilmu thalathatu ashbarin man dakhala shibra al-awwal takabbara. Alimamu Shafi'i asema ilmu ni shubiri ngapi? Tatu. Anaoingia shubiri ya kwanza hufanyaje? Hufanya kibri, akajiona yeye ana ilmu, akajiona yeye ndo mwanachuoni, kila mtu hakuna ajuae, hadithi zote ajua yeye, fiqh yote ajua yeye, tauhidi yote ameijua yeye, hakuna mtu ajuae, yeye ndo ajua. Kila anayefungua mdomo yeye uko tayari kumkosoa, uko tayari kuomba huyu hawa ni wale wale, kila kwa sababu al-ilmu thalathu ashbari, man dakhala shibra al-awwal takabbara wa man dakhala shibra athani, anaoingia shubiri ya pili ufanyaje? Tawadha, hunyenyekea, useme bwana lala, mimi simo, mimi si mwanachuoni, mimi sijui kitu, mimi ni ujue, man dakhala shibra thani. Lakini wa man dakhala shibra thalith alima annahu la ya'lam, hujua kwamba yeye hajui kitu. Kwa hiyo inshallah Mwenyezi Mungu atuwafikie tusiwe ni katika wale tutakaoingia katika shubiri ya ngapi? Ya kwanza. Kama hatuko katika shubiri ya tatu, angalau tuwe katika shubiri ya ngapi? Ya pili. Semeni amin. Kwa sababu shubiri ya kwanza ina taabu jamani, ina taabu, na Mwenyezi Mungu atulinde na hiyo shubiri ya kwanza. Kunibna man shi'ta waktasib adaba yughnika mahmudahu anin nasabi innal fata man yakulu ha anadha laysa alfata man yakulu kana abi bijiddin la bijaddin fahal jaddu bila jiddin bimujiddin fakam min abdin yaqumu maqama hurrin wa kam min hurrin yaqumu maqama abdin. Maneno haya ni maneno mazuri sana kwa vijana, kulingana na mada aliyoizungumza shekhe letu katika maspika wetu leo, ni kwamba kunibna manshita, kuwa mtoto utakao kuwa, kuwa katika nasaba utakao kuwa, kuwa katika mtaa utakao kuwa, kuwa katika familia utakaotoka wewe, lakini kunibna manshita waktasib adaba, kuwa na adabu, kwa sababu ile discipline na heshima na adabu utakaokuwa nao yughnika mahmudahu anin nasabi, itakufanya wewe uwe mtu kuliko kuwa na utukufu wa nini? Wa nasaba. Kwa sababu utukufu kwamba mimi ni kina fulani, kina fulani atakusaidia nini? Babako alikuwa ni mtu kweli, ni pilot, babako alikuwa ni mtu alim, mwanachuoni, lakini wewe ndio unaokota takataka barabarani, ule unasaba hautakusaidia. Kwa hiyo vijana tujitahidi kuyatia maakilini zaidi Haya yaliyozungumzwa hapa na shekhe letu Sheikh Hamza, Mwenyezi Mungu amjaze kheri, kutukua nafasi hii kwa wakati wake kwa siku kama hii ya leo. Mwenyezi Mungu amwekee katika hasanati zake, amwekee katika mizani ya mema yake. Yauma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha. Na sisi sote Mwenyezi Mungu atutie katika fungu la hao ambao amali zetu zitakwenda kutufaa siku hiyo, siku ya Kiyama mbele yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kumalizia hapa, tuliletewa kadi wiki iliyopita. Kadi hizi ni za vijana na maadili, youth empowerment. Kongamano hili linafanywa na vijana wenzenu pale TUM, itafanywa tarehe 7 na kutakuwa na wazungumzaji maarufu mashuhuri zaidi kama Dr. Mujahid atakuwa pale, na nimeona kwa TikTok kitembea Dr. Mujahid akiialika haswa. Hii tikiti pale wanalipisha shilingi 200, lakini hapa kwa Motivation Class wametuletea hizi tikiti 15 kwa ajili ya wanafunzi wa Motivation Class bila kuwalipisha. Wiki jana tukashindwa kuzitoa kwa sababu ya wakati, na zilikuja katika time ambao ilikuwa ni ngumu kuzitoa, lakini wiki hii tungependa kuzitoa bila hasi kwa wale wanafunzi wakubwa wakubwa, sio hawa wadogo. Hawa tutaweza kuwapa kwa sababu hawa hawataweza kupanda tukutuku kwenda TUM mpaka waende na wazazi wao, na mzazi mpaka awe na tikiti naye alipie. Kwa hivyo tungeomba labda tuwape wale watoto wakubwa wakubwa ambao tarehe 7 itakuwa ni asubuhi, tarehe 7 Disemba saa 2 AM mpaka saa 10 PM. Kutakuwa na chakula hapo hapo nafikiri na kila kitu hapo hapo asubuhi mpaka saa 10. Kwa hivyo tarehe 7 itakuwa sawa sawa na Jumapili. Wanafunzi wangu wa madrasa yangu hawataruhusika kwenda kwa sababu siku hiyo tarehe 7 siku ya Jumapili tutakuwa na mitihani. Ha? Haya. Babu amependekeza Ayman, wewe ndio umetupatia slogan, utaangalia wenzako hapo, ama tuwape tu hapa. Nani atakao labda tuwapatie wale ambao wataka kwenda, labda nani atawahi kwenda hii siku, kuja uchukue. Wakubwa wakubwa peke yake, hata tuwapatie kabisa. Muende, hizi kadi zimegharamikiwa. Bismillah. Kutakuwa na mashehe mbalimbali na maprofesa na madoktori mbalimbali. Naam. Saidina Hamza. Naam, nani mwingine mkubwa? Haya, Ayman hujapata? Haya, hii itabidi ipigwe kura. Hujapata? Ambaye hataenda ampe ambaye atakwenda. Wewe utapata, sio? Basi tumpatie huyu. Ama tumpatie yule. Nani amechukua mdogo? Pengine mimi sikutanaba. Wewe utakwenda wewe? Nyinyi wadogo lakini. Ha? Ha, karibu na nyumbani. Huu ni jamani jirani. Na huu pia ni karibu hapo hapo jirani. Almuhim ni kwamba muhakikishe mtakwenda katika hiyo kongamano la vijana kuwa boost katika mawazo, na kutakuwa na malecturer mbalimbali. Baada ya kupeana hizo kadi, ningeomba kumalizia, na kumalizia kwangu ni kumwachia mskani chairman wetu, na tuna dakika 5 za kuadhini na kuswali inshallah. Shukrani.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sheikh Hassan, jazakallah khairi. Sheikh Hamza, Sheikh Hamza, jazakallah khairi bwana. Mungu akujaze khairi, manake huno wadhi ulioleta ni kuwa umepiga ule wakati hawakuhusu, hasa wakati ambapo watoto hivi sasa wamekaa na mara nyingi hawajui wafanye nini. Mimi nitawapa mfano mmoja. Yuko daktari wa akili, psychiatrist, aitwa Viktor Frankl. Aliwahi kuzungumza katika kitabu chake akasema, boredom is worse than calamity. Kuboeka ni madhara zaidi, afadhali mtu kuwa na matatizo. Yule ambaye atakuwa na matatizo mara nyingi akikaa akili yake inafanya kazi, ajitatua vipi.
Nimuone nani, nafanya nini hapa, kama nkungia dua atazijua wakati huo. Lakini mtu wa kuboeka mara nyingi ni haya yote aliyozungumza Sheikh Hamza hapa. Utangia wakati ambapo unakwenda kujivisha vitu, unakula vitu. Vijana, mimi nazungumza na nyinyi, halafu kutoka yake is next to impossible. Huwezi kurudi hali ulivyokuwa kama umeanza kula mongokaa, kuvuta bangi, chochote utakachokitaja. Hapa kuna mwanafunzi mmoja, itabidi kwa hino topic ya leo, itabidi huyu kijana nimsimamishe. Alikuja na sifa gani? Jana amekuja kwangu, ambaye ni jirani yangu mimi, ameambia babu, skuli zimefungwa. Ngoja usiondoke, usiondoke Mahmud, usiondoke. Ndo simama hapa, simama hapa. Mimi nataka wewe uwe mfano na wengine wafuate vile ulivyofanya. Si kitu cha aibu. Hawa wengine wote wakufuate kama wewe ulivyofanya. Ameambia skuli imefungwa, babu, nitafuta kitu mimi, I want to occupy myself. Sitaki kukaa hivi mimi, naona wakati utakuwa wanipita. Hiyo ni sifa kubwa sana. Nani Mahmud, si sifa nataka wote wakuugize hawa. Allahu Akbar. Kwa hivyo vijana, tafuta wakati kama huu. Ideas brain is devil's workshop. Wewe sasa hivi shetani ndio akikuvaa kama alivyozungumza shekhe wetu hapa, kutoka ni vigumu sana. Kwa hivyo ujumbe wangu kwa ajili ya wakati ni huo peke yake. Vijana, find something to do, soma, tafuta rafiki mzuri. Yote ameeleza mchuruzo mzuri sana, ilikuwa kuwapiga nyinyi peke yake wanafunzi. Kwa hivyo Mungu akujazi khairi habibi. Mungu katika wadhi wako inshallah utangia kwenye nyoyo zao iwe ni nuru ya jamii yetu na sote tuwe tumenufaika. Jazakumullah khairi. Nyote ambao tuko pamoja hapa inshallah, ujumbe huu tutausambaza kwa wale walio karibu na wale walio mbali inshallah. Jazakumullah khairi.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.